Mungu wangu. Nini hiki? Halo?
Baby, nishafika, niko hapa nje.
Yaani umenipigia simu nilikuwa nimelala. Aya, ngoja nijiandae nakuja sasa hivi. Haya, poa.
Isaac on the beat. It's Isaac on the beat.
Kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Yaani usiku nimeota ndoto mbaya, yaani niko kwenye limsitu yani.
Ah, mai, bado naamini katika ndoto. Ndoto zilikuwa hizi za kina mkwao huko, masuala ya ndoto yashapita sasa hivi. Huu ni muda mwingine kabisa, ndoto zishapitwa na wakati.
Yaani mimi
Wewe nenda kafanye kazi.
hadi mmeniogopesha jamani.
Achana na hizo mambo mpenzi wangu, kafanye kazi, utafute hela. Masuala ya ndoto yashapita. Unaweza ukaota huko baharini ukaamka huko nchi kavu. Sasa basi poa bana, mimi ngoja niwahi baadaye, sawa?
Baadaye.
Shoga, mbona umechelewa leo hivi?
Yaani leo nilikuwa na mambo mengi.
Mambo mengi kivipi?
Wewe niache tu.
Ndio ya kuchelewesha kiasi hiki?
Si unajua tunakimbizana na muda. Vipi ile kazi umemaliza?
Ya, nimemaliza, lakini bosi alikuwa anakuulizia.
Ameniulizia.
Ndiyo, amekuulizia.
Ui, nitaonana naye saa baadaye. Yaani kwanza hapa nimechoka.
Kilichokuchosha ni nini?
Nimekwambia mambo mengi, sina hata moja na kazi. Yaani nimekuja basi tu.
Pole.
Asante.
Kwa hivyo utaonana naye muda gani?
Muda wote tu nikijisikia kuonana naye.
Hapana, yule ni bosi. Inabidi ukaonane naye muda huo.
Tunategemeana sasa.
Hapana, ni bosi, heshima yake apewe.
Kwa vile ile kazi umemalizia, bora utakuwa umenipunguzia majukumu.
Hamna shaka.
Haya, sawa. Sasa umeanza tena nyingine hii.
Ndiyo, kuna kazi nyingi sana.
I say.
Kwa hiyo inabidi.
Koma na mimi Davida nitapiga piga sasa hivi sijisikii vizuri.
Na hapana, sio kwamba nikomae peke yangu. Inabidi pia
Ah, sawa bwana.
na wewe ushike faili hapo.
Ah, baadaye baadaye.
Ah, Feki. Na unajua karibia wiki sikuoni.
Ya, ni kweli. Nimekuwa busy sana katika hii wiki kwa sababu unajua mambo ya changamoto ndogo ndogo za kifamilia na nini. Sasa ni kawaida, ila
Tuko pamoja Fred. Lakini ilifikia stage mimi mwenyewe hadi nikastuka. Unaona? Maana naona kama vile kwa mikono nini. Alafu tambua nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kama unavyoona muda unazidi kwenda ndugu yangu.
Sawa sawa. Natambua kweli muda unakwenda. Mimi mwenyewe najua nini tunatakiwa tufanye. So kila kitu kitakuwa sawa, ondoa shaka kabisa. Nadhani unatambua kabisa mipango yangu jinsi ambavyo huwa inakwenda, huwa sifeli. Nikiamua nimeamua. Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa.
Sawa. Najua kwa kwamba ushindwe kitu. Lakini naona huyu mtu wako Janet unamlealea.
Ah, Medi. Simba mwenda pole.
Janeti, yaani unalala na kazi bado ni nyingi kweli Janeti, na mzigo mwingine huwa kazi ni kwako na kazi inatakiwa ikamilike saa 7 mchana, bosi anahitaji.
Sawa.
Changamka mama, kazi juu yako.
Ngoja nipigie Fred.
Ndoa mla nyama. Kwa hiyo haraka haraka huwa haina baraka sana. Kwa hiyo usijali kabisa, ondoa shaka. So, naona napiga simu hapa. Wow. Kamepiga. Hey, hello. Oh, wow baby. Yes, nakuja sasa hivi. Sasa hivi. Alright. Naona akanipigia simu hapa nikamcheki. So tutamiti au sio?
Kuhusu hilo si hofu kabisa.
Sawa sawa.
Mimi nakuaminia. Fanya kweli.
Hivi Fredi, hili swala nilichukulia serious kweli? Maana ngoja tuone.
Janet, najihisi mwenye bahati kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Siku ya leo ni siku special kwa ajili yangu mimi na wewe.
Asante.
Bila shaka nahitaji tu enjoy siku ya leo, na bila shaka nimekuandalia zawadi nzuri kabisa.
Fred, umeanza zawadi gani hiyo?
Ah, baby, naomba ufumbe macho kidogo upatie zawadi yako.
Sawa.
Okay.
Fredi.